Pendo lenye Maumivu sehemu ya 12. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Habari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 11 tulisha pale ambapo nilikuwa nimeamka saa 1 kasoro za usiku, lakini hakukuwa na Winnie wala Joyce pale ndani. Na hata nilipojaribu kumpigia simu Joyce hakuwa anapatikana kabisa. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 12. Atakuwa wapi huyu? Nilijaribu kuwaza huko nikiwa bado nimesimama, ndipo wazo jipya likaanza kunijia, bali kwa jingine, bali ni kuzitafuta namba za Farida. Nikazipata na kisha kuzipiga. Nikairejesha simu ile katika sikio langu mara baada ya kuwa inaita. Halo shemeji. Sauti ya Farida ikasikika mara baada ya simu ile kupokelewa. Shemeji, vipi hali? Salama tu, sijui nyie. Au kwa sio salama sana shemeji. Kuna kitu gani tena shemeji? Mke wangu Joyce yuko huko? Hapana shemeji, leo hajatokea kabisa pande hizi. Wanasema kweli? Ndiyo shemeji. Kwani hayuko huko? Hayupo. Nimeambiwa kwamba alienda kumfuata Winnie shule. Sasa kumfuata Winnie shule ndo mpaka sasa hivi kweli? Mwalimu wake umewasiliana naye? Hata sina nambari zake. Mimi ninazo kweli? Farida kajiachia swali mwenyewe, na ghafla utulivu ukapita. Sauti za vitufe vya simu ya Farida vikasikika vikichezewa chezewa. Ni wazi kwamba alikuwa akiangalia namba za mwalimu wa binti yangu. Alikuwa anatafuta nambari zile kwenye simu yake. Mara baada ya muda kidogo kaanza kuzungumza. Shemeji, hata sijaziona. Nilikuwa nazo lakini nahisi zilifutika. Farida alizungumza vile, nikazishusha pumzi kwa nguvu kabla ya kuanza kuzungumza. Sawa shemeji. Au na ile joining form uweze kuangalia namba pale. Kweli. Asante sana shem. Ngoja nitazame. Nilizungumza vile huko nikiwa naikata ile simu bila hata kuaga. Nilikata bila hata kuaga. Nikazipiga hatua kuelekea chumbani. Nikaiendea drawer ndogo iliyokuwa imeungana na kitanda. Hiyo ndio drawer ambayo mara zote tulikuwa tunatunza vitu vyote vya muhimu. Nikachuchuma na kisha kuifungua. Nikaanza kupekua pekua makaratasi yaliyomo mle ndani. Nikafanikiwa kuipata ile fomu ya kujiunga na shule hiyo asomayo binti yangu. Nikaitazama kwa makini. Nilifanikiwa kuziona namba za simu nyingi mno, lakini nilipotazama vizuri nikaziona namba zilizokuwa zimeandikwa neno mwalimu wa darasa mbele yake. Niliweza kuziona. Itakuwa yenyewe hii. Itakuwa yenyewe hii. Nilizungumza vile huko nikiwa nazinakili zile namba kwa furaha. Nikafanikiwa kuzinakili. Nikazipiga. Nikaisogeza simu karibu na sikio langu la kushoto na kisha ikaanza kuita. Ilianza kuita simu ile. Mara kuna sauti ikaanza kusikika. Halo. Ilikuwa ni sauti ya uchovu iliyoambatana na usingizi. Sijui nazungumza na mwalimu wa Baby Flower Nursery. Ya, karibu. Asante. Sasa mimi ni mzazi wa Frida, mwanafunzi anayesoma shuleni kwako hapo. Ndio, nafahamu. Habari za usiku baba Winnie. Salama kiasi madam. Sasa kuna tatizo moja. Winnie wangu pamoja na mama yake hawajarejea kabisa nyumbani mpaka sasa hivi. Je, utakuwa na jambo lolote ambalo unalifahamu kuhusu familia yangu? Hawajarudi? Ndiyo madam. Kuna shule ile mama Winnie alifika mapema na kuondoka na Winnie tangu saa 10. Wanasema kweli madam? Ndiyo baba Winnie. Sasa mbona huko hawajafika? Hawajafika. Japo sijajua sasa watakuwa wapi. Hakuna mtu yoyote waliofuatana naye. Hakuna. Walikuwa wenyewe tu. Nilizungumza vile huko nilikuwa nakata simu ile. Nikajitupa kitandani. Jasho jembamba tayari lilikuwa limeshaanza kujaa katika mwili wangu likichuruzika kama maji. Nikajaribu kuzipiga namba za Joyce kwa mara nyingine tena, lakini hakukuwa na mabadiliko. Haikuwa ikipatikana kabisa. Nikabaki nikiwa na sonya sonya tu.
Nilibaki tu nikiwa na sonya sonya, nikajinyanyua pale kitandani, nikausogelea mlango, nikaufungua kwa jazba. Punde nilikuwa sebuleni, nikauelekea mlango wa kuelekea nje. Nikatoka, sikukumbuka kabisa hata kufunga mlango. Nikaondoka nikiwa na ambamba kuelekea mitaani kujaribu kuitafuta familia yangu. Niliingia mitaani huku nikiwa natafuta tafuta mithili ya mtu aliyekuwa anatafuta kuku aliyekuwa amepotea. Tukutane katika sehemu ya 13. Mimi naitwa FelixMwenda. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Hii ni season 2 ya simulizi iliyopita inaitwa Nisamehe.